Waziri Mkuu wa Uingereza ambaye alichukua hatamu za uongozi mwaka 2016 amezuru Kenya ikiwa ndilo taifa la tatu ametembelea baada ya kuzuru Afrika Kusini na Nigeria. Na ni juma hili tu ambapo Rais Uhuru Kenyatta alisafiri hadi Marekani na kukutana na rais wa taifa hilo Donald Trump. Rais Uhuru Kenyatta alifanya mazungumzo na Rais Trump na makubaliano ya kibiashara yenye thamani ya shilingi bilioni 23 yakitiwa sahihi. Baadaye Rais Kenyatta ataelekea Uchina kwenda kushiriki mkutano wa uhusiano baina ya Uchina na Afrika. Wengi watahoji, je, makubaliano ambayo yanatiwa sahihi yana umuhimu upi kwa taifa hili na wananchi wake? Na ni faida zipi ambazo tutapata au tunatwikwa mizigo migongoni? Wageni wetu studioni hii leo wataweza kututulia mwanga swala hili na kutueleza mengi zaidi, na jinsi ambavyo nilikuwa nimewatambulisha awali, tuko naye Hassan Amin ambaye ni imam, ambaye pia ni naibu katibu katika muungano wa maimamu nchini. Karibu sana.
Asante.
Na pia tuko naye Mark Bichachi, amezuru kwingi, ameona mengi, atakuwa akitueleza mengi zaidi wapo tunapotoka au tunajitwika mizigo ambayo hatutaiweza. Karibu pia. Nianze wapi? Nani anaumwa umwa anataka kuchangia?
Kwenye imam. Imam ndiye.
Naam, si mwaumu.
Imam, kuna haja ya kutabasamu kwa ziara ya May humu nchini?
Bila shaka kunayo, kwa sababu kwanza tumtizame huyu Bi May ni mwanasiasa. Unajua, unapotaka kumzungumzia mtu mwelewe, ni mama ametoka mbali kisiasa na katika masuala ya uongozi.
Naam.
Ukisoma tarehe yake kisawasawa ni kwamba alianza pale chini kama kansela, akapanda akakuwa MP, akapanda mpaka yeye ndio katika mawaziri wa nchi ya ndani Uingereza, yeye ndio aliyehudumu kwa muda mrefu, long serving, eh? So kwa hivyo ana experience na kidogo katika masuala ya kisiasa na muamalati, anajua kupenya penya, na ye kuja Kenya ana dhamira fulani, kwa sababu tayari unaangalia kule washatoka katika umoja wa madola ya nini Uingereza, nini Europe, na sasa wanajitenga. Hawajitengi kwamba hawajijui, wanajua kutakuwa na athari fulani katika soko lao, maisha yao, muamalati wao. So anataka kurudi katika nchi ambazo anajua zina faida ama zina uwezekaji ambayo inaweza kaletea nchi yao faida ili waweze kupiga hatua kimaisha na nchi yao isirudi chini kihali ya fedha na GDP yao.
Na hapo ndio ningependa Bichachi aingilie, kwa sababu wengi wanatazama hilo kuwa ni ukoloni mambo leo, kwa sababu wengi wanaona ni mzigo tunajitwika, wakati haya mataifa yanamezea mate taifa kama Kenya au mataifa ya Afrika kwa mfano. Kwa nini wanachagua Afrika? Huenda wanataka kurudisha ukoloni mambo leo na kulemaza uchumi wa mataifa haya ya bara Afrika. Ni kweli?
Ningependa tutazame msemo wa rais ambapo aliulizwa kwamba yule ambaye ni Theresa May anapokuja Kenya anakuja kuzingatia zile nguvu za Uingereza katika nchi ya Kenya, na rais akamwambia yule ambaye alikuwa anamuinterview akamwambia kwamba si kweli kabisa, sisi tunataka kufanya biashara na tumefungua Kenya kwa biashara kwa namna ambayo inanufaisha Wakenya na Waingereza kwa mnamo ambao unafaa. Na kwa hiyo tungependa kuangalia kwamba wewe ukifungua hoteli kisha watu wakipita pale wananusia pale mafuta yakipika, wakasema basi tunataka kuja hotelini tukale katika hoteli yako, basi utakuwa unajiongezea mzigo ama unajiletea biashara. Na katika mtazamo wangu, yale ambayo rais ameyatenda ni mambo ambayo sijaona yakitendeka nchini huu tena. Cha kwanza ni tujue kwamba hawa viongozi wanamuona rais kwamba yuko imara na yuko hakika katika yale ambayo anatenda katika ajenda yake ya Big Four, ajenda yake ya kupigana ufisadi na ajenda yake ya kuleta uungamano na uwiano katika Wakenya katika ile wakati alipo mchukua Raila Odinga na kumpa mkono wa urafiki. Na kwa hiyo kama Wakenya ni sisi peke yake tumeketi kwamba hatuoni ile manufaa ambayo rais analeta. Tumejifunga macho, tumekuwa wale ambao hatutaki kuona zile zawadi ambazo zinakuja Kenya hii, kwa sababu tukiangalia mambo fulani, ameenda Afrika Kusini, akaenda Nigeria, kisha akaja Kenya. Kwa nini si nchi zingine? Yule ambaye ni Donald Trump ambaye ndio tunataka tuulize, yule ambaye ni Donald Trump amekutana na Buhari peke yake, kisha akutana na Uhuru Kenyatta.
Labda kunacho ameona Kenya ambacho anakimezea mate. Naam.
Lazima tujiulize ni nini aliona. Wanakuja basi kutuibia ama wanakuja kufanya biashara? Ningependa Kuambia Kenya kwamba wanakuja kufanya biashara. Kwa nini? Kuna ile highway ambayo inajengwa kutoka Mombasa hadi Nairobi, lanes 4, ambayo inajengwa kwa njia ipi? Inajengwa kwa ile njia kwamba yule ni mwekezaji anakuja kuweka hela zake chini ajenge barabara. Lakini akimaliza kujenga barabara, sisi ambao tunatumia barabara tutailipa. Kumaanisha hakuna deni, hakuna mambo ya kusema tumekopa, hakuna mambo ya kusema kwamba ile barabara itapewa gharama kubwa zaidi. So kama Wakenya lazima tuketi chini tujione kwamba, tuangalie kwamba hii agenda ya Uhuru ya Big Four itafanya kazi. Hii agenda ya Uhuru ya kupigana dhidi ya ufisadi imepewa nguvu na Marekani, imepewa nguvu na Uingereza, imepewa nguvu na nchi nyingi sana. Sisi kama Wakenya lazima sasa tuwe watu wa kubadilika mawazo, tusiketi chini tukasema kwamba tunalumbukiwa mizigo. Ni opportunity ambazo tunapewa.
Na labda hilo mtazamo huo walionao baadhi ya Wakenya ni kwamba wanahofia kwa sababu ya madeni ambayo tuko nayo kama taifa, ambapo inakisiwa kwamba mtoto anapozaliwa yuko na deni tayari la shilingi 70,000. Na ndio hofu walionayo, wanaona kwamba mikataba hii ya kibiashara huenda ikatuletea mizigo hata zaidi. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na mikataba hii?
Mikataba hii ina faida kwa sasa, maana mikataba hii si ile ya wakati wa zamani ya ukoloni mambo leo. Mikataba hii ni kwamba kuna bidhaa sisi tunapeleka Uingereza ama Amerika, kuna bidhaa na sisi tunaletewa kutoka ama tunaagiza kutoka hiyo Amerika ama Uingereza. Na hapa kumekuwa na gap kubwa sana for the takriban miaka 28 30 kumekuwa katika masuala ya uwezekaji Kenya kutoka Uingereza imekuwa iko chini. Sasa hapa kuliwacho gap, kuliwacho nafasi ambayo lazima Mwingereza amekaa akashtuka baada ya kwanza kujiangalia. Unajua mtu ukaa saa zingine akajiuliza nimetoka wapi naelekea wapi, udhaifu wangu uko wapi, nguvu zangu ziko wapi. Na tena lazima tujue kwamba Kenya ndio ilikuwa koloni ya Afrika nini, Kenya ilikuwa ni koloni ya Uingereza, na huyu Mwingereza aliangalia tajriba yetu na hali yetu, akaona nchi yetu ni tajiri kwa mambo mengi sana. So ukirudi ukiangalia zamani kulikuwa na hizi, ukiangalia kama Barclays ilikuwa ni kampuni ya Kiingereza, Standard Chartered, kulikuwa na kampuni pia ya kilimo ilikuwa ikisaidia, ndio ilikuwa ikileta zile tractor. Hizo kampuni zote zilirudi zikafifia. Sasa na hii utengamano ya nchi za Uingereza na bara la Ulaya kwa jumla kwa Kenya, hiyo gap walipoacha, ndio sasa unakuta mtu kama Mchina alipokuja akaona kuna opportunity hapo akaweza kuingia. Na unaona ameweza kunini, because tunaweza kasema hao Waingereza walitupuza wakaona hiyo market haina faida kubwa. Lakini mwangalie Mchina ameingia Kenya, anatoka na pesa ngapi? Sasa huyu Mwingereza ameona mimi naachana na bara la Ulaya, wacha nirudi masoko yangu ya zamani, wacha nianze kufufua hali zangu. Na ambapo kama hivi anavyokuja mwenyewe amejilete. Tena tushukuru, huu ndio waziri mkuu wa pili baada ya Margaret Thatcher kuja Kenya in a gap of another 14 years. Sasa tushukuru ni kwamba huyu haji hivi hivi, anakuja, kuna kitu anakuja kuangalia. Na saa hii huyu rais wetu pia naye si ni mtu anaelewa. Muhimu kwamba amepitia hata Uingereza, amesomea huko, ajua nini na transaction gani tunaweza kuwa tukifanya baina hapa na kule. Sasa unakuta hapa ni faida tupu ikiwa tutajipanga.
Naam.
Ikiwa tutajipanga kisawasawa. Maana unakuta zamani vitu vingi zetu zilikuwa zikitoka raw zinaenda kuongezea ku upgrade vitu kule. Lakini ikiwa hapa sasa toka tukitoa finished goods zikipelekwa kule, kama vile hao tuna import finished goods kutoka kwao, itakuwa pia inasaidia. Maana angalia mfano kidogo nimeona mjataja pale kama hii French beans. French beans is the best quality inatoka hapa Kenya. Lakini ikifika kule imeandikwa French beans, haijapigwa muhuri ya kwamba product of Kenya. Hebu ipigwe product of Kenya, watu wajue hii imetoka Kenya. Itanunuliwa kwa wingi, faida inarudia nani? Mkulima aliye Embu, aliye Murang'a, aliye wapi, aliye katika zile baadhi makuu area zile ambazo zinajulikana zinatoa kahawa vile pia inaenda kuongeza grade kule.
Na labda hapo ndio wasiwasi unaingilia, kwa sababu Wakenya wanapotazama wanasema ndio tutafurahi, makampuni yataanzishwa humo nchini. Rais alisema kwamba yatatoa ajira kwa vijana, ila hali sisi tuna kampuni zetu ambazo tumeshindwa kuzifufua. Wakija wana faida inarudi wapi? Si inarudi kwao. Ndio tutapata ajira, Lakini faida inarudi kwa nani? Vizuri sana umetoa ule mfano na ukasema ni muhimu tujipange. Kwa hivyo kabla hujanijibu, tuambie mikataba kama hii wanapoingia inahusisha nini haswa?
Kama
Na ili kuona kwamba faida haielekei upande mmoja peke yake, bali pia Wakenya wanafaidika.
faida katika mfano wa mawazo ya serikali ni kitu ambacho ni tofauti sana, kwa sababu ningependa kupa mfano. Tukijenga barabara katikati ya mji kama Webuye na Kakamega, faida yake haitaonekana kwa sasa hivi, kwa sababu faida ambayo tutaona ni kwamba watu watasafiri kwa mwendo wa kasi, lakini faida ambayo inaongezeka katika miaka na zikizidi ni kwamba ile dhamana ya kufanya biashara itashuka chini. Access ya opportunity itaongezeka. So kwa hiyo kuna faida kwamba kama sisi wa Kenya tukifungua uchumi wetu, wale wawekezaji wa ng'ambo waje watuonyeshe jinsi ya kufanya hiyo biashara, inaitwa skills transfer kwa kimombo. Itatusaidia sisi wa Kenya. Cha pili, ile kitu inaitwa competition, kwamba tutaketi kwamba wakati ya Kenya ilipoanza kulikuwa na kampuni moja ya Unilever ambayo ilikuwa inafanya chai. Sasa hivi tuko na kampuni ngapi za Kikenya ambazo zilisoma yale ambayo Unilever ilikuwa ikifanya kisha tukafanya sisi wenyewe. Cha tatu ni kama vile mwenzangu amesema, lazima kama Wakenya tujipange. Yule ambaye ni Theresa May amesema kwamba sisi Wakenya tutapata ile ambayo inaitwa tax free status ya kuleta vitu zetu kule. Lazima tujiulize ni nini ambazo tunataka kutuma huko, na hapo sasa ndio manufaa katika Kenya. Manufaa si katika wawekezaji kuja tu hapa peke yake kuweka, ni wale ambao ni wanafanyi biashara humu nchini ambao rais alisema atakutana hapo baadaye. Waketi wakajiulize hizi vitu ambavyo tuko nazo hapa tunawezaje zipeleka kule kwa namna ambayo ina manufaa kwetu, kwa bei ambayo ina manufaa kwetu. Na cha tatu ni kwamba tujiulize kama ni kahawa tunapeleka kule, si lazima tu ikuwe imekuwa finished product. Lazima tuulize kwamba mkulima wetu anapata takriban ngapi ya hizo hela ambazo zinatengenezwa kule nchi.
Na wengine wanayojitetea ni wakulima wa miraa kutoka kaunti yangu kule, kaunti ya Meru. Je, watu kama hawa, hisia ambazo zinatolewa na wananchi zinazingatiwa kwenye makubaliano ambayo yanatiwa saini? Usiende mbali.
Hiyo ningependa kuchangia kidogo.